Korea Kaskazini yakanusha Rais Kim kuwa mgonjwa. Kufuatia taarifa zilizokuwa zikisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba hali ya kiafya ya Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ni mbaya baada ya kufanyiwa upasuaji wa moyo, serikali ya nchi hiyo imekanusha taarifa hizo na kutaka zipuuzwe. Ofisi ya Rais jijini Seoul imetoa taarifa inaeleza kwamba hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba rais huyo mwenye umri wa miaka 36 anaumwa, kama taarifa zinavyosambaa kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari. Hii si mara ya kwanza kwa habari za uzushi kama hizo kutolewa kuhusiana na afya ya Rais Kim. Safari hii taarifa za chini kwa chini zilianza kusambaa baada ya Rais Kim kutohudhuria sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya babu yake Kim Sung iliyofanyika April 15, ambayo kwa kawaida huwa ni sherehe kubwa nchini humo kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya muasisi wa taifa hilo. Tangu aingie madarakani, Rais Kim hajawahi kukosa kuhudhuria sherehe hizo, na kukosekana kwake kulisababisha uvumi uendelee kusambaa kwa kasi kwamba alikuwa hoi kitandani, ingawa haikuwa kazi nyepesi kuthibitisha taarifa hizo. Shirika la habari la Marekani la CNN lilizipa habari hizo uzito zaidi baada ya kumnukuu afisa wa Marekani ambaye alisema Kim yupo katika hali mbaya baada ya kufanyiwa upasuaji ambao haukuwekwa wazi. Taarifa hizo zikazidi kueleza kwamba afya ya Kim Jong Un imezorota miezi ya hivi karibuni kutokana na uvutaji wake wa sigara, unene uliopitiliza na kufanya kazi kwa muda mrefu. Taarifa za ikulu ya Seoul sasa zinakwenda kumaliza uvumi huo kuhusu hali ya kiafya ya rais huyo kijana mwenye hulka ya ubabe. Shamsa Khalfan, Global TV. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Global Habari, Instagram Global TV Online na Global Publishers.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.